Kwamba idadi ya masomo ipunguzwe, taasisi ya kubuni na kukuza mitaala nchini KICD imefafanua kwamba hatua hiyo itasalisha masomo 8 ya lazima kwenye sekondari ya msingi na somo jingine la 9 la kuchagua.
Hata hivyo, ofisi ya mkuu mtendaji wa KICD Profesa Charles Ong'ondo imesema kinyume na hofu kwamba hali hiyo itadhoofisha ubora wa malengo ya CBC, kila hatua itachukuliwa kuhakikisha kwamba yote yaliyokusudiwa kwenye CBC yameafikiwa.
Mwanahabari Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Elimu nchini Kenya ilipendekeza mabadiliko mengi kwenye mfumo na umbo la masomo ya msingi. Kuu zaidi ni pendekezo la kupunguza idadi ya masomo kuanzia chekechea hadi sekondari kuu. Ofisa mkuu mtendaji wa KICD Profesa Charles Ong'ondo amefafanua kuhusu pendekezo hilo.
We had integrated science and health education as two separate learning areas. Upon a critical look at these, we realized there were some concepts that were related. So that's one of the areas that we have considered merging, so that instead of having integrated science and health education as independent learning areas, we could just have integrated science. Another possible area is home science. Right now, the curriculum that is being phased out, the 844, has home science within the larger subject of science, so to speak. So again, we are exploring, looking at home science at primary school level and considering getting the key content so that we don't lose everything into the area of science.
Mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za sekondari Kahindi Mule ameonya kwamba huenda hatua hiyo ikadhoofisha ubora na umbo la CBC. Ila Profesa Ong'ondo amesema malengo ya CBC yatasalia kuwa jinsi yalivyo na kila juhudi zitafanywa kuhakikisha wanafunzi wamepata elimu iliyokusudiwa chini ya mfumo huo.
And my fear is as we reduce the learning areas, what KICD is most likely going to do, they are going to look at maybe where there are overlaps and similarities and try to merge those into one learning area or one subject. And with time, the content in a given learning area may be too much.
Profesa Ong'ondo ameongeza kwamba ili kuhakikisha umbo la masomo kwenye CBC linadumishwa, yapo masomo yatakayojumuishwa katika hatua itakayoishia sio tu kupunguza idadi ya masomo bali pia gharama ya CBC.
In the spirit of maintaining the concept of nurturing every learner's potential, the learning areas, as you know, have been recommended to be 9. We want to retain the 9th learning area as an optional subject, so that the 9th subject the learners are taking, they have a choice between a number of learning areas depending on their talent and depending on the performance that teachers would have discerned in these learning areas at early level. So that will be our response to it, so that, again, we don't completely remove certain talent areas from the curriculum. So what could have been compulsory earlier, now we add it to the optional areas.
Aidha, mkuu huyo wa KICD amekiri kwamba sawa na madai na hoja zilizoibuliwa kuhusu shinikizo za CBC kwa wanafunzi, wazazi na walimu, taasisi hiyo imebaini na kukiri baadhi ya mapungufu kwenye mfumo huo wa elimu. Kufuatia hatua hiyo, wanafunzi kwenye sekondari msingi, yaani junior secondary, watasoma masomo 8 ya lazima na somo jingine la 9 litakalokuwa la kuchagua. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, awamu ya 11 ya matembezi ya ngamia yamekamilika baada ya watu zaidi ya 200 kujitolea.